Uhari gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10, tunakutana tena katika wasaa mwingine wa habari kwa ufupi mchana huu wa leo, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 25 mwezi huu wa 8 2015. Nitakaye kusomea habari kwa ufupi mchana huu wa leo ni mimi Moses Masenga, ambapo tutaangazia kwenye habari kwa ufupi za kitaifa, tutakwenda kimataifa kwa ufupi na mwisho tutatimisha kwenye michezo. Ikiwa tunaangalia leo, tutaangalia mchezo wa ngumi peke yake. Na kwa kwanza tuanze na habari za kitaifa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imesema inajivunia kuweza kutekeleza mikataba ya kimataifa ikiwemo ya kuwapokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali, hatua ambayo imeweza kuwapa zaidi ya wakimbizi 110,000 uraia wa Tanzania kutokana na kuishi kwa zaidi ya miaka 40 wakiwa hapa nchini. Taarifa akizungumza wakati wa kujinadi kwa wananchi wa maeneo yaliyokuwa kambi ya Mishamo, Katumba na wananchi wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema Watanzania hao ambao wamepata uraia wanatakiwa kushirikiana na CCM katika mipango mbalimbali ya kimaendeleo inayonufaisha taifa. Dr. Magufuli amewataka wakimbizi hao ambao wamepata uraia wa Tanzania kuishi kwa upendo na amani na kuahidi kupata huduma zote stahiki za kibinadamu na maendeleo katika maeneo yao pindi atakapochaguliwa kuwa rais wa Tanzania.
Lakini nataka niwahakikishie kwa ndugu zetu waliotoka Burundi na wakapewa uraia wa Tanzania, wamepewa uraia hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kilicho na upendo, kinachopenda watu wake, hakibagui wa Tanzania, hakibagui hata wa kutoka Burundi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu mliopewa uraia, kaeni sawasawa, hakuna mtu atakaye kuja kuwasumbua. Ninyi ni Watanzania kama nilivyo mimi, kama muishi kwa raha, hakuna mtu atakayewabuguzi. Ndugu zangu wa Kanoge, ninafahamu mna shida zingine, mnataka siku nyingine hapa pawe na umeme. Nataka kuhakikishia tutawaletea umeme.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Mizengo Peter Pinda, ambaye alikuwa kimya tangu kumalizika kwa mchakato wa CCM katika kupata mgombea wa urais, nafasi ambayo yeye aliiwania, amesema CCM inaamini kuwa uwezo wa Magufuli katika utendaji wake ni mkubwa, hivyo anamuunga mkono Dr. Magufuli kupewa nafasi hiyo.
Miaka yote 20 tunafahamiana, mimi ananijua na yeye namjua. Kikubwa mzee huyu jembe, mzee huyu tinga tinga, anapenda maendeleo, anawapenda sana.
Na halmashauri mbili zinazozunguka chanzo cha maji cha Mto Ruvuma zimetakiwa kutoyagawa maeneo yaliyozunguka chanzo hicho, kwani kwa kufanya hivyo kutaweza kuendeleza uzalishaji wa umeme wa maji, ambapo mradi huo unatumia uzalishaji wa umeme kupitia chanzo hicho. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu ametoa wito huo wakati akitembelea mradi wa umeme Tulila uliopo chini ya shirika la Mtakatifu Benedict Chipole, ambapo upo umbali wa kilomita 87 kutoka Songea mjini, na mradi huo ulioanza mwaka 2010 wenye uwezo wa kuzalisha megawatt 7.5. Saidi Mwambungu amesema kwa kuwa umeme ambao unazalishwa katika eneo hilo unatumia maji, hivyo chanzo hicho kinapaswa kutunzwa, na amekemea wananchi kutokufanya matumizi ya kilimo ili mradi huo uwe endelevu.
Mtihani tulionao mkubwa ni kutunza chanzo hiki cha maji cha mto Ruvuma ili vitendo vya kibinadamu visiharibu na zikasababisha mradi huu kuharibika. Kwa hiyo viongozi wote wa vijiji na wa kata, viongozi wa tarafa na halmashauri nzima ya Songea, ni lazima tuulinde mto huu kwa uwezo wetu wote. Kinyume chake, uzalishaji huu wa umeme wa hydro, uti wa mgongo wa uhai wake ni maji. Bila maji lugha hii haipo, na ndio umeme wenye gharama nafuu katika uzalishaji kuliko yote.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa TANESCO Moses Flingafu na mkuu wa kituo hicho Sister Maria Luambano wameelezea changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo barabara.
Na tumisha laini iko tayari. Leo tunaanza kufanya testing ya transformer Songea mjini. Maanake tunasubiri tu sasa tuanze kuzalisha hapa ili kero za umeme kwa Songea ziwe zimekwisha.
Labda moto kwa kweli zipo ni nyingi na kubwa sana kwa sasa hivi zinazokabili barabara. Kwa hivyo mnavyoona haya mizigo mitambo iliyofika huku, tumesafiri nayo kwa wiki nzima toka Dar es Salaam mpaka hapa. Masista wamejitolea, tulikuwa masista wawili, tumesafiri nayo kwa mara ya kwanza turbine zenyewe, kwa mara ya pili tumesafirisha majenereta. Hivi changamoto nyingi tumelala njiani, kwa mfano toka Matomondo mpaka hapa tumetumia siku 3.
Halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe imeridhia uamuzi wa wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo kuanza kutumia soko la mtaa wa Joshoni lililojengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia toka mwaka 2011 na kushindwa kuanza kutumika kutokana na kutokukamilika kwa miundombinu muhimu ya maji na matundu ya vyoo. Sababu nyingine zilizokuwa zinachangia soko hilo kutokutumika ni kukosekana kwa uzio katika eneo hilo la soko pamoja na gharama kubwa ya upangaji ambazo wafanyabiashara wengi walikuwa wanashindwa kuzimudu. Akizungumza na Channel 10 pembezoni mwa eneo la soko hilo wakati wa maandalizi ya ufunguzi, afisa mtendaji wa mtaa wa Joshoni Bwana Richard Mwiheche amesema kwa sasa halmashauri ya mji wa Njombe imeridhia wafanyabiashara kuanza kufanya biashara katika soko hilo jipya ambalo bila malipo kwa kipindi cha miaka miwili kama sehemu ya kutoa mwanya kwa wafanyabiashara hao kukuza mitaji yao.
Kwa utaratibu wa mwanzo kabisa kwa ajili ya hili soko tutaanza kulitumia kwa muda wa miaka 2 bila kulipa chochote kile. Ina maana halmashauri haitaruhusu mikono yake kulipa ushuru, ila gharama zote za kuendesha soko litakuwa chini ya wananchi wa eneo husika, watakuwa ambao wanatumia eneo hili, ila tu gharama chache zitakazokuwa zinalipwa kwa ajili ya usafi wa choo.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Joshoni Bwana Alfan Ngulo amesema kwa sasa wameanza kuhamasisha wakazi wa eneo hilo na wafanyabiashara hao kufanya usafi katika eneo hilo la soko.
Kulingana na miundombinu ya soko jinsi ilivyokaa, halikuwa katika mazingira mazuri. Ndio maana leo kama mnavyoona wananchi wako kwenye usafi, wanafanya usafi, na kishafanya usafi baadaye tutakuja kwenye mchakato sasa wa kila mmoja aliyefanya usafi katika ile eneo kupewa meza kwa ajili ya kufanya biashara.
Kusudi la kulima hapa kwamba mtaa wetu tunahitaji tutengeneze soko. Sasa walivyotuambia kwamba tutengeneze soko ili tutengeneze mazingira, kwamba akasema jamani, tuje tufike sasa tufanye nini? Tutengeneze mazingira haya yawe safi, ndipo hapo tuanze kugawa maploti.
Nimekuja hapa sokoni kwa ajili ya kufanya ni maendeleo, tunafanya usafi ili tuanze kufanya biashara katika mtaa wa Joshoni. Huduma tulikuwa tunapata mjini kule soko kubwa, lakini kwa sasa hivi tukipata huduma hapa tutakuwa tumepunguziwa yani gharama kubwa ile.
Na taarifa hiyo kutoka Njombe ndio inatuhitimishia habari za kitaifa kwa ufupi. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea kwa habari za kimataifa. Nikusihi uendelee kuwa nami.